Ndugu zangu, dawa ya ahadi ni kuitekeleza. Wa aufu bilahdi innal ahda kana mas'ula, natekelezeni natimizeni ahadi, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Labda ikiwa umeahidi kumpa mtu pesa, kwa mfano Yahya, kumpa pesa labda chungu nzima, alafu baadaye ukafilisika, mbuni huna, hiyo pesa kwako ni kama historia, kama ndoto.
Ndio. Ndio.
Pale unaweza kumwendea yule mtu ukamwomba msamaha, wakati nakuahidi nilikuwa na hali nzuri, lakini sasa hivi sina hali kabisa, mimi mwenyewe natafuta hela yangu ya kula. Unaweza ukamwomba msamaha yule mtu akakuia radhi, ukamwomba Allah msamaha, Allah akakusamehe katika hilo. Lakini wallahi Sheikh, nakuapia kwa utukufu wa Allah, Waislamu wa zama hizi hatuogopi ahadi.
Kweli.
Wallahi Sheikh, unaweza kukutana na mtu ni mtu ana uwezo mkubwa, tajiri kabisa, multi billionaire, ukampelekea jambo la dini akalipokea, akasema nitachangia milioni 1 kwa mfano, afu akatoa 500,000, 500,000 akaingia mitini.
Ndio.
Mpaka unajiuliza, Waislamu hivi hatuogopi ahadi? Kwa kula matapishi yetu sisi ni watu hatari sana.
Ndio.
Chonde chonde, ndugu zangu, ahadi ni jambo lenye kuulizwa.
Ndio.
Na kutotekeleza ahadi, Yahya, Mtume anasema ni miongoni mwa sifa za wanafiki.
Ndio. Subhanallah.
Usiahidi usichokiweza, na ukiahidi lazima utekeleze. Usipotekeleza una alama miongoni mwa alama za kinafiki, na akhera ngoma nzito kwako. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, na timizeni ahadi, hakika ya ahadi siku hiyo ya Kiyama ni yenye kuulizwa. Allah lazima akusimamishe. We Nuruddin Kishki, simama. Kulikuwa na ujenzi wa msikiti mtaa fulani, ulisema unachangia 50,000, kisha ukachangia 20,000 kwamba bana mimi sina hela, chukueni 20 hiyo, 30 ziko wapi? Utazitoa puani. Allah tustiri.
Allahu Akbar.